Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV.
Ya, mtazamaji wa Swahili Gospel TV, karibu katika exclusive interview. Niko na mtumishi wa Mungu ambaye natamani ajitambulishe majina lake kwa uzuri kabisa, alafu mengine yatafuata. Mimi naitwa Helen Chionda, kama nilivyokuambia hii ni Swahili Gospel TV. Bwana Yesu asifiwe.
Amina dada Here, ni Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Kiukweli nimefurahi kukuona kabla mwaka hujaisha.
Nimefurahi mimi pia kuonana nawe tena kwa wakati mwingine ulio mzuri.
Amen. Yule ambaye anakutazama sasa hivi huenda akawa anakumbuka sura lakini jina haswa hajui. Karibu sana, karibu sana uweze kujitambulisha.
Yes, nashukuru sana. Ninaitwa Kimlola, ninaitwa Kimlola. Yeah, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Na pia yes, kwa majina hayo hayo yanayofahamika kupitia movie nini nini hivyo. Yeah.
Hivyo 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 hivyo. Tuambie basi kwa kifupi sana, kutoka kwenye movie mpaka kuja huku kumtumikia Mungu, hapa katikati kwa kuna kitu gani labda ambacho kimekupush mpaka kuja upande huu?
Of course ni namna ambavyo mara baada ya kuwa tumempokea Yesu. Unajua, mara baada ya kuwa umempokea Yesu manake umeingia shambani mwa Bwana. Unapokiri ya kwamba ni Bwana na Mwokozi, manake ni kwamba kila kitu manake natakiwa, you have to change, you have to be another person. Kwa hiyo katika hali ya kuingia katika upya, nikimaanisha mara baada ya kuwa nimemjua Yesu au kumpokea pia, manake nikawa nimeingia rasmi sasa katika uimbaji pia wa nyimbo za Injili, tofauti na hapo awali ambapo nilikuwa tu nafanya filamu tu. Kwa hiyo manake ninaimba nyimbo za Injili, lakini pia tunafanya uinjilisti. Yes, katika hali ya kumhubiri Kristo.
Sawa sawa kabisa. Vipi, tukutarajie labda kuna siku ambayo unaweza ukaachia tena movie au umehama kabisa kipande hiko?
Movie tegemeo lipo kwa asilimia kubwa sana, lakini itakuwa ni short films, nikimaanisha filamu zile fupi fupi, lakini zaidi pia tuta concentrate kwenye upande wa series, nikimaanisha tamthilia, ambapo tutakuwa tuna shuti filamu za wokovu na tamthilia za wokovu.
Okay.
Ndio kitu ambacho kiko siku za usoni. Ilikuwa tuanze toka mwezi wa 9 kwenda wa 10 this year 2025, lakini kuna sababu kidogo ambazo zilikuwa ziko nje ya uwezo, na ni mara baada ya mimi kuwa nimekuwa busy busy na vitu kidogo vingi vingi sana nje ya nchi, kwa nchi jirani hapa, lakini pia na kwa mikoa ya nje ya Dar es Salaam. Kwa hiyo ndio maana tukawa tumejaribu kuiadjust mpaka hii project, maana itakuwa ni kwa 2026.
Safi sana. Kwa uwezo wako mkubwa sana wa kuigiza, naamini kuna watu wengi bado wanatamani kukuona ukifanya nao kazi. Vipi wanakuapproach na waga unawaambiaje sasa?
Wanaoni approach ni wengi. Let me be honest, ni wengi. Wanaoni approach ni wengi, lakini sasa nilijaribu kuweka mipaka kwanza.
Okay.
Ikumbukwe kwa upande wa filamu, nafikiri ya mwisho niliyofanya ni The Devil Kingdom ambayo nilifanya na marehemu na Ramsey Nouah Nigeria, lakini ndio filamu ya mwisho. Lakini kwenye upande wa series iliyofanya vizuri ni series za familia, lakini kwa upande wa series ya mwisho kuonekana ilikuwa ni Uba ambayo iko DStv.
Yeah, sure.
Lakini mara baada ya kuwa nimemalizana na hao, niliweka mipaka hata kwa wanao ni approach wengine ya kwamba there is 1 2 3. Nikawa nimesema ya kwamba kwa sasa hebu acha niweke mipaka ya kutoendelea kufanya kazi za watu. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba mpango mkakati uliokuwepo ni kuproduce kazi, sio kuitwa sasa kucheza za watu, ni kuproduce kazi. Lakini pia zaidi ni kwamba concentration pia ni namna ya kuweza kuinua vipawa na talanta ambazo Mungu amerelease kupitia watu wake mbalimbali ambao wamempokea Yesu na ambao wameokoka. Manake ni kwamba uwezo ukatengeneza filamu ya wokovu ukitegemea kwa asilimia kubwa kwa tumia wa mataifa.
Yeah, sure.
Japokuwa ni kwamba wa mataifa hatuwezi tukawabagua. Kwa nini tunawapa nafasi kubwa wale ambao wamekwisha okoka au ambao wapo ndani ya wokovu? Ni kwamba tayari manake wana neno na mpango mkakati uliokuwepo wa films Ama series ambazo tutakazozitoa zitalandana sana na neno. Itakuwa sio tu kwa sababu itakuwa ni kama na kuonewa mataifa kukupa script ambazo ndani yake zimejawa na neno kwa wingi. Manake nitakutesa kwenye cramming capacity yako, namna ya kuweza kucram upande wa scriptures upo hivyo. Kwa hiyo manake tunajaribu kubase sana na kanisa. Lengo ni nini? Ni namna ya kumhubiri Kristo kupitia filamu na series, ili watu wamjue ya kwamba Yesu yupo, anaponya, anabariki, anawisha, anaokoa. Hivyo ni namna ya kutengeneza content kwa ajili ya kutangaza utukufu wa Mungu. Yes.
Ya, niambie tangu umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kitu gani ambacho haswa unaweza kusema da, najivunia sana kuwa upande huu na ni kama nimechelewa hivi?
Ni katika hali ya kuijua kweli. Ni kitu ambacho najivunia sana kwa sababu I'm free. Biblia inasema ukijua kweli na kweli itakuweka huru. So for this time I'm free. Kwa sababu before nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa nina mambo mengi. Kwa na mambo mengi sana, mambo mengi, yani nikisema mengi manake kama unavyofahamu ujana ni maji ya moto pia. Tulipitia mengi, lakini baada ya kuijua kweli, for this time I'm free. Manake ni kwamba ninaenenda katika misingi na taratibu ambazo Mungu anapenda. Ni kitu ambacho cha kujivunia. Yes, na naona baraka zake, na naona ukuu wake, naona protection yake, naona mengi kwa sababu ni tofauti na nilivyokuwa na baada ya kuwa nimempokea Yesu. Yani kuna utofauti mkubwa.
Sawa, katika upande wa kuigiza huko kuna uchawi wote waga unatumikaga ili mtu kuboost jina, kwa sababu kuna baadhi ya watu wakisha kuwa juu, mwisho wa siku unashangaa tu wanapotea kimtindo, alafu ukiwauliza wanasema oh, kuna uchawi sijui nini nini. Wewe unatuambiaje katika, kwa sababu kwanza ni mtumishi na naamini utaongea ukweli.
Kwa ninachokiamini mimi, siwezi nikalitetea sana la kuhusiana na hao wanaofanya hivyo, kwa sababu mimi sijawahi kufanya hivyo, kusema kwamba labda kusema kwa sababu nachokiamini uchawi upo. Nachokiamini uchawi upo, lakini siamini kama labda mtu ambaye umeshamjua Yesu, umeshaingia, alafu kaamini ya kwamba there is another power from another side. Naamini Yesu ni suluhisho na ni kila kitu. Ambapo lakini before unakuta mtu tulifanya katika hali ya kuhangaika na kujitafuta, tulienda kwa waganga, tulienda huku, tulienda huku, tukiwa hatujaijua kweli. Lakini unapoijua kweli, maana yake ni kwamba kila kitu kinawezekana katika Kristo Yesu. So kwa wale ambao wanaamini hivyo, unajua labda nitoe faida kwa wengi.
Okay, karibu sana.
Iko hivi, unapozungumzia Mungu ni Mungu wa nuru,
Ndio.
lakini unapomzungumzia shetani ni Mungu pia, lakini Mungu wa giza.
Wa giza, giza.
Na shetani sio kitu kidogo kama watu wengi wanavyochukulia. Shetani pia ana baraka zake, lakini baraka zake zina majuto. Baraka za Yesu aliye mwana wa Mungu hazina majuto, unazifurahia na kuzienjoy kwa sababu hazina gharama. Yeye alishajitoa pale msalabani Kalvari, kila kitu kilikwisha pale. Kwa hiyo maana yake ukijiconnect na yeye, kila kitu baraka. Mungu ametuahidi kwenye Genesis 1 chapter number 26, anasema kwamba alipotuumba anamuumba mwanadamu, lakini anampa umiliki na utawala. Lakini adui pia na yeye, Biblia inasema wakati Yesu amefunga zile siku 40, Biblia inasema shetani akamchukua akampeleka mpaka pale kinarani, akamwambia kama ni mwana wa Mungu jirushe basi nitakupa umiliki huu na utawala na mali na madini na manini. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba yule kwanza shetani ni mtu wa promise. Ni promise ambapo anakupromise bila kufika kwenye destination. Anamwambia ukijirusha na baraka zake, manake zipo katika majaribu. Ushanielewa vizuri? Lazima ujue vizuri. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Yesu anabariki pasipo promise. Yeye anasema anabariki. Yule anasema jirushe, nitakupa. Sasa maana yake katika baraka zake kuna majaribu. Sasa katika majaribu huwa kuna kupona au kufa.
Ila Yesu kwa sababu neno lilikuwa liko, yeye ni neno, neno lilikuwa liko kwa wingi ndani yake, akasema imeandikwa, usimjaribu Mungu wako. Ushanielewa? Kwa hiyo iko hivyo. Yeye hata ukiangalia hata wakati Yesu amefunga ile 40, anamwambia badilisha mawe yawe mkate. Anasema hapana, imeandikwa, mtu hatoishi kwa mkate bali ataishi kwa neno. Kwa hiyo kuna namna ambavyo inatakiwa tujue ya kwamba shetani anabariki pia. Ukiwa mwaminifu kwa shetani vizuri, utatajirika. Lakini hata kama sio wewe, kizazi chako kitakutana na gharama kubwa sana, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho unaweza ukapata nacho mafanikio pasipokuwa na gharama. Kwa hiyo kuna gharama ndani yake ambayo iko behind of. Ukitumia akili haraka haraka hawezi kuona kama kuna gharama ambayo baadaye itakukost. Yeah, kwa hiyo zaidi mimi naamini baraka zilizo njema ni baraka za Mungu.
Sawa. Wito wako upi kwa wasanii ambao wanajiona wao ni maarufu na kama vile ndio wamemaliza tena kuwa maarufu wa nyanja zote, bongo movie, wa muziki wa secular, wote watu tu mashuhuri?
Yesu amekuja ikiwa ni sehemu ya ondoleo la dhambi na ikiwa ni sehemu ya kuwarehemu wale ambao hawajaijua kweli, ndio maana tukapewa toba. Lakini kwa wale ambao labda wanakengeuka na kuenenda vibaya katika mienendo yao ya kila siku, hatupo kwa ajili ya kuwahukumu kama inavyosema Mathayo 7:1. Anasema msihukumu, maana jinsi vile mhukumuvyo ndivyo jinsi mtakavyohukumiwa. Hatuwezi kuona vibanzi kwenye macho yao. Ushanielewa? Lakini Biblia inasema tunapoijua kweli ule uhuru. Sasa wale wanakuwa hivyo kwa sababu hawajajua, ambapo kama wangekuwa wameijua hiyo kweli, manake wangeweza kuwa wanamkimbilia huyo Yesu ambaye yeye ndio suluhisho wa kila kitu. Kikubwa zaidi ambacho labda ningependa nitoe wito kwao ni namna ambavyo ya kubadilisha mwenendo na tabia. Utakapokuwa umeziishi kanuni na taratibu za kimungu, manake ni kwamba vitu vyako vingi vitakuwa viko salama, kuanzia mali, familia, nikimaanisha uhai, kwa sababu hata uhai ni zawadi. Na ukifuatilia vizuri, hata watu wengine wamekuwa wanapoteza uhai kwa sababu ya dhambi, kwa sababu dhambi inaua kama unavyofahamu. Kwa hiyo ni namna ambavyo inatakiwa sasa watu wabadilishe na kulipokea shauri, wampokee Yesu. Maana yake baada ya kumpokea Yesu kila kitu kwao kitakuwa salama. Yes, hatupo kwa ajili ya kuwahukumu na kuwatenga, tupo kwa ajili ya kuwakumbusha, na pia kupitia sisi tubaki kuwa ni mashuhuda, kwa sababu Biblia inasema hakika kila aliye na mwana akosi ushuhuda. Sisi tunabaki kuwa ni ushuhuda mzuri kwao. Kwa hiyo unaweza ukakaa hata ukikaa unajaribu kuangalia kwamba huyu tulikuwa tuko naye, lakini mara baada ya kuwa amesema amempokea Yesu, kuna tofauti, ni kama tulivyokuwa au kuna kwamba there is a utofauti. Yes, kwa hiyo ni namna ambavyo sisi tunawasa ya kwamba na wenyewe wampokee Mungu vizuri au wampokee Yesu pia. Ndio.
Asante sana. Mungu akubariki sana. Asante kwa time yako.
Mimi ninaomba nikushukuru, lakini pia labda kwa kuhitimisha, kwa wale ambao ni wasanii ambao mko mikoani au wale ambao mpo chini ya huduma mbalimbali, ambao Mungu ameachilia talanta au una kiu ya kuwa mwigizaji. Nimekuwa ninatangaza mara kadha wa kadha, lakini wakati wa Bwana ulikuwa haujafika, kwa sababu kama wakati wa Bwana ungekuwa umefika, maana yake ni kwamba kusingekuwa kuna kuahirishwa. Kwa hiyo kuahirishwa ni kwa sababu wakati wa Bwana haujafika, lakini target iliyokuwepo bado tunakusudia kufanya. Kwa hiyo kama una talanta, una wish ama unatamani kuwa mwigizaji au ni mwandishi mzuri wa story, sio bure, tunanunua. Kama una story yako nzuri, tunanunua. Labda nitawapatia namba ya simu kwa ajili ya mawasiliano ambao ni 0657 77 77 71, nikimaanisha 0657 alafu 77 77 alafu 71. Namba ya Voda ni 0742, no, 07, yes, 0742 25 77 71.
Asante sana.
Shukuru sana. Mungu akubariki mtumishi.
Amen.
Asante mama.
Haya, asante sana. Mtazamaji wa Swahili Gospel TV, kama ambavyo umemsikia mtumishi wa Mungu akizungumza hayo, I hope utakuwa kuna kitu umejifunza. Mimi naitwa Helen Chionda na hii ni Swahili Gospel TV. Ubarikiwe sana.
Swahili.